KTN News.
Naam, karibu tena mtazamaji na shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi kwenye taarifa za Dira ya Wiki. Leo tunaangazia usalama wa data yako. Unajua tumezoea kupeana tu data kila wakati, kila dakika, lakini je, usalama wako unalindwa vipi? Unajua wakati mwingine unauliza ni vipi watu fulani walipata nambari yangu? Labda kuna mtu alipeana bila idhini yako. Je, sheria inasemaje? Ni hatua zipi ambazo unaweza kuzichukua? Ndiposa leo tumewaalika wataalamu hapa studioni watuelimishe sio tu kuhusu huduma namba bali pia data zote ambazo unapeana. Tuko na George Njoroge ambaye ni afisa mkuu mtendaji, yani CEO wa East African Data Handlers. Shukran sana kwa kuwa nasi.
Asante sana.
Utatuelimisha sana.
Na nitajaribu.
Nyinyi mnahusika kabisa na masuala ya data.
Ndio hiyo.
Haya, na tuko na Ishmael Nyaribo ambaye ni wakili.
Asante sana.
Na wewe utatuelimisha sheria ikivunjwa uende wapi, umwambie nani?
Kabisa. Asante.
Naam, shukran sana George. Tunapozungumza kuhusu data, tunazungumza kuhusu data gani?
Well, data tunasema information ambayo ni yoyote kukuhusu. Inaweza kuwa ni namba yako ya simu, namba yako ya kitambulisho, information ambayo inaweza kutumika kukuidentify ama kukutambulisha wewe mwenyewe. Yes.
Naam, tuseme kwa mfano nimepatia Ishmael nambari yangu ya simu kisha akakupa.
Yeah.
Hapo amevunja sheria kwa sababu hakupata idhini yangu.
Amevunja sheria yenyewe. Hakupata idhini yako. Na idea ambayo iko kwenye ile sheria ni kujaribu kuprotect information ya watu. Unafaa kuelewa kwamba sasa data ni kitu ambacho kina dhamana sana duniani zaidi ya mafuta, oil. Kwa hivyo data ni kitu ambacho kimekuwa ni kubwa sana. Na hizi sheria zimetungwa ili kwamba watu wajaribu, wamerealize miaka anapoenda data ndio itakuwa inatumika sana kufanya economies of the future. Kwamba for instance kupata loan, sasa wanaangalia data yako na wanaamua kama watakupa loan bila wewe kuja pale. Kukupa kujua tabia ambayo kama wewe ni mkora ama tabia ambazo unazifanya, kwamba wewe venye unaendea inaenda hivi. So data itakuwa ni central ya kila kitu. So lazima sheria ingetungwa ya kuhakikisha kwamba information inaprotectiwa na inaangaziwa vipi kwenye utumizi wa data.
Na Ishmael, swala ambalo linaibuka endapo data ni kitu muhimu hivi, iweje kwamba kwa zaidi ya miaka 50 hatujakuwa na sheria kuhusu usalama wa data? Kwa sababu sote tumesajiliwa kupata cheti cha kuzaliwa, kitambulisho, hupiti popote bila kupata kuwa na kitambulisho na kadhalika. Iweje kwamba kwa zaidi ya miaka 50 hatujakuwa na usalama na sheria kuhusu usalama wa data?
Siwezi kuwa mkamilifu kwa kuchangia sababu hiyo, itabidi tuulize wataalamu wa serikali na vyombo vya machinery ya kuongoza nchi, lakini unajua ya kwamba tunaendelea kukua kama taifa. Sasa kuna mambo mingi yale ambayo tulianza nayo 1963, lakini kufika sasa tunaendelea kuona ya kwamba pia tunakuwa tumejikuza kama nchi. Sasa tumeona ya kwamba lazima tufuate mienendo ya nchi zingine zilizostawi. Sasa tunaona ya kwamba ni muhimu, ukiangalia zile nchi ambazo zimestawi ambapo kuna crime iko chini, uhalifu hauenei vile unaenea katika nchi za kimataifa hizi za Kiafrika, utaona ya kwamba wako na Central Digital Port. Wanajua tu wakiona hii gari number plate ni hii, wanajua yule ni Zubeida ako ndani pale, mara moja tu inaonyesha kwenye system. Kwa hivyo mi nashukuru nia ya serikali ya kujaribu kuhamasisha namna ya kututambua sisi, na kama vile ndugu ametaja hapa ni kwamba hii itakuwa ni kama oil, yani ni kitu cha muhimu sana.
Chenye thamani.
Tukienda hapa Kenyatta Avenue tunajua huyu ni Njoroge, huyu ni Nyaribo, huyu ni Zubeida. Ndio, kuna watu wanaogopea hilo jambo na labda tutalizungumzia, lakini ukweli ni kwamba nchi yetu inajaribu kujiweka kwenye same level na zile nchi zilizostawi.
Lakini serikali iliwajibika kwa sababu kesi iliwasilishwa mahakamani au kweli waliwajibika kwa sababu ni jukumu lao kuwajibika kama serikali? Kwa sababu nadhani hii kesi ndio ilileta msukumo na ndiposa mambo yakasonga katika mahakama, katika bunge.
Sasa unajua Zubeida, sasa Ndiyo labda, lakini hatuwezi kulalamika kwa sababu labda serikali wameikosoa wale walioenda kotini kuonyesha kwamba ndio mnataka tuwapatie ID namba yetu, tuwapatie birth certificate, tuwapatie driving license, tuwapatie kadi ya hospitali NHIF, tuwapatie fingerprint, tuwapatie ile kadi ya NTSA, kila kitu, makadi mingi.
Vidole. Yes.
So lakini naweza sema ya kwamba watu hukosea, lakini serikali ile jukumu ama ile direction imechukua ya kujaribu kuhamasisha, hiyo iko sawa. Kisha umeuliza kwa nini walingojea binadamu wa kawaida, sisi wananchi, ati tuwaokoso, ati tuwaonyeshe lazima mu protect data.
Mfanye hivi.
Lazima ukubali ya kwamba hawa wa private sector wako juu kwa serikali. Kusema kweli, serikali ni wale ndugu zetu tu walizaliwa ile enzi zetu. Hata anaona kompyuta anaona ni kama gajeti kubwa sana, anashtuka hii ni nini? Kwa hivyo sio kitu negative. Tunaweza sema kwamba vijana siku hizi wamekuja. Kijana yangu akishika hii simu, mi naona anatambua vitu mingi ambaye mimi sijui. Kwa hivyo hatuwezi lalamika, tunashukuru serikali na vile vile tunashukuru private sector kwa ule ubunifu wao wa kusema hapana, msikubali mtu yeyote akuwe na ID yangu, akuwe na simu yangu, akuwe na namba ya simu na you know. Kwa hivyo ni mzuri sasa koti imedirect ya kwamba lazima serikali kabla kufanya hii maneno ya huduma namba na maneno ingine ya kuhamasisha hizi, yani identification numbers, lazima itekeleze sheria za kuprotect, za kuhakikisha ya kwamba mkora, unajua katika nchi yoyote panapoendelea mazuri, hapo hapo ndio wajanja wale wanaingia ndani kutudhuru sisi.
Hao wenye kuzoea kutupigia simu wanakwambia nitumie kwa hii namba.
Alafu
Naam.
Kwa hivyo tuko sawa, siwezi sema kwamba ndio serikali ilichelewa, lakini ndio ni hali ilikuwa lazima ingekuwa hivyo.
Naam, kama data handlers nyinyi mmekuwa mkitumia, hakuna sheria ambayo pia mmekuwa mkifuata?
not yet.
Ni ile tu labda policy zenu.
Ni ile policy ambazo mnaziweka pale kuwasaidia kwamba mta protect information ya watu. Sisi ni ile kampuni kubwa sana nchini na Afrika ambayo inaweza kuweka data na kuprocess data sana. Lakini changamoto kwetu sisi kama private sector na watu ambao wana access ya information ni kwamba tumejaribu sana kabla ya hizi laws kuja kwamba tunaweza kufanya yale mambo.
Kwa hivyo kabla ya hizi sheria kuja, mtu angetumia data yako, hakuna kitu, hakuna mahali ungeweza kumpeleka.
Hakuna cha muhimu ni kwamba unapata kwamba mtu anachapisha habari za uongo against you na anachapisha kwenye mtandao wake na yeye hana ukweli. Na kama ile information ya uongo, hii sheria mpya inafaa kuprotect wewe mwenyewe kwamba anaweza kufuta yale maneno ambayo ameandika ambayo ni ya uongo. So hii sheria imekuja ni kuhakikisha kwamba watu wanapata value ya information yao, wanapata kwamba information yao haitatumika vibaya, na watu utakapoenda kwenye mahali kwingi na unawapa information yako, wanaweza kwamba kitu cha maana wataweza kutotumia ile information against you.
Na
And as an example, hii mwaka uliopita siku ya uchaguzi, kuna hii maneno ya Cambridge Analytica ambayo walikuja wakachukua data, wakaanalyze data, alafu wakaitumia, inasemekana kwamba waliitumia kuwashawishi watu kumchagua mtu yule na sio mwingine. So ili kwamba ile information ya mtu ambayo hukuwa unajua kwamba mtu alitumia data yako na kukushawishi bila wewe kuelewa, ni kwamba yeye in the future sasa data sasa inakuwa unaprotectiwa, information yako haitapewa third parties, na wewe mwenyewe unajua kwamba wakipewa lazima wakujulishe na unakubali ama unakataa. Yes.
Na tumeona pia katika nyakati za uchaguzi, hasa ukiambiwa kwamba sajili imetolewa, wewe unaonekana huko katika chama fulani, unashangaa, ai, lakini mimi sikujisajili katika hiki chama.
Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Sasa hivi tukirudi tutakuwa tukifunzwa kuhusu haki zako kwa mujibu wa hii sheria na ni vipi ambavyo unaweza kumchukulia mtu hatua endapo atatumia data yako bila ruhusa yako, na kusihi usiondoke.